Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi Mungu amependezwa katika ushirika huu ambao ameuchagua Africa Repent Kenya, tukiwa na wapendwa wetu Africa Repent Tanzania kwa kiroho na wengine ambao wako pale mitandaoni. Zaidi ya yote, dada yetu pia ambaye amekuwa msaada katika shirika hili, Mwendwa Mbabu, na wengine wote, acha Mungu awabariki. So kabla tuanze, ni vyema tuamini, tuombe, alafu tuendelee. Ee Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, wewe ni mtakatifu Bwana na upendezwi na dhambi na hata njia yote Bwana ambao haiko sawa Bwana. Mungu, zidi kuniosha, zidi kutuosha, zidi kutusafisha Bwana. Hata unapomimina mzigo huu Bwana, naomba ee Mungu kapate kuufanyia kazi sawasawa na inavyokupendeza Bwana. Mungu, nenda ukaseme nasi, nenda ukaondoe kila aina ya chachu Bwana, nenda ukaondoe kila aina ya kiburi Bwana, kila aina ya jeuri Bwana, kila aina Bwana ya kufunga masikio na kutokulisikia neno lako Bwana, kila aina ya usingizi Bwana, nenda ukatuondolee Bwana. Tupatie mzigo juu ya nyumba yako, tupatie mzigo kama Nehemia, kama Ezra Bwana, juu ya kuregesha ibada takatifu na ya haki Bwana katika nyumba yako Bwana. Mungu, acha ujumbe huu ukauvivie na nguvu za Roho Mtakatifu Bwana. Acha ujumbe huu Bwana ukawe hukumu kwa kila anaishi maisha maovu, kwa kila ambaye Bwana hajitolei jinsi inavyopaswa Bwana, na hata kwa wenye dhambi ambao Bwana hawaangushi chini maisha yao, ili Bwana upate kuwa kiongozi wa maisha yao. Mungu saidia Bwana. Tanenda ukaokoe wenye dhambi Bwana, kupitia neno hili lako Bwana, na ni kwa jina la Kristo Yesu aliye Bwana mkombozi wetu. Amina. Tuangalia kuhusiana na tithe, lakini uwe makini sana. Naangalia sehemu mbili, ya kiroho na ya kimwili. Angalia kuhusiana na fungu la kumi. Kwa nini tunaangalia kuhusiana na fungu la kumi? Mungu amekuwa akiongea kuhusiana na fungu la kumi. Na tunapoongelea kuhusiana na fungu la kumi, hatuongei kuhusiana kwa sababu kuna kitu ambacho mtumishi sasa anahitaji ama kiateka anahitaji. La hasha. Kuna watu bila kuambiwa, kwa uwezo wa Mungu wamekuwa wakiwa msaada, wakisema hili ni fungu langu la kumi, hili ni fungu langu la kumi, na bila kuhubiriwa, bila kuambiwa. So inamaanisha kuna kitu Mungu anataka kihubiriwe, ili watu ambao wanafanya hivyo bila kusukumwa, bila kuhubiriwa, ni Mungu anawasukuma. Kuna kitu Mungu anataka ufundishwe na nifundishike kuhusiana na kile ambacho unasukumwa kukifanya. Usipofundishwa, damu yako itadaiwa kwa yule caretaker. So kwa sababu ya msukumo huo, kuna watu ambao wamekuwa msaada na wamekuwa wakisukumwa kufanya hivyo, na Mungu awabariki. So tutaangalia katika njia mbili hili. Kwanza, yafaa uelewe fungu la kumi haijawahi kupitwa na wakati. Fungu la kumi iko kwa sheria na pia iko kwa neema. Maanake kabla sheria za Musa fungu la kumi bado ilikuwa. Bwana Yesu asifiwe. So kabla Musa fungu la kumi ilikuwa. So acha tuangalie kwanza, ndio kabla tuende zaidi, tunapasa tuelewe kwamba tunaongelea kuhusiana na kitu ambacho kipo na kinaendelea. So acha tuangalie kitabu cha Mwanzo. Tuangalie kitabu cha Mwanzo. Naweza angalia 14. Mwanzo 14. Ane itabidi utoe sauti ama uje hapa karibu. Mwanzo 14. Naweza soma mstari wake wa 18.
Kitabu ni cha Mwanzo 14 mstari wake ni wa 18. Ndipo Melkizedeki mfalme wa Salemu alipoleta mkate na divai, alikuwa kuhani wa Mungu aliye Sana.
Ya Abrahamu alipotoka vita, Abrahamu alipotoka kwenda kumwokoa Luto. Abrahamu alipotoka kwenda kumwokoa Luto, alipokuwa amekuja alikutana na Melkizedeki. Melkizedeki ambaye ni kivuli cha Yesu Kristo, ambaye alikuwa amekuja na mkate na amekuja na divai, bread and wine. Huyu ni kuhani mkuu, amekutana na Abrahamu. Endelea tafadhali.
Naye akambariki Abrahamu akisema,
Melkizedeki akambariki Abrahamu akisema,
abarikiwe Abrahamu na Mungu aliye juu sana,
abarikiwe Abrahamu na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi.
muumba mbingu na nchi. Abarikiwe Mungu aliye juu sana,
Abarikiwe Mungu aliye juu sana,
ambaye amewaweka adui zako mikononi mwako.
ambaye amewaweka adui zako mikononi mwako.
Ndipo Abrahamu akampa Melkizedeki sehemu ya 10 ya kila kitu.
Ndipo Abrahamu akampa Melkizedeki. Abrahamu akampa Melkizedeki fungu la, rejelea tena.
Abarikiwe Mungu aliye juu sana,
Abarikiwe Mungu aliye juu sana,
ambaye amewaweka adui zako mkononi mwako.
ambaye amewaweka adui zako mkononi mwako.
Ndipo Abrahamu akampa Melkizedeki
Abrahamu akampa Melkizedeki
sehemu ya 10 ya kila kitu.
sehemu ya 10 ya kila kitu. Kile kitu alikuwa amepata Abrahamu alipeana 10%. So tukiangalia katika maandiko, Mwanzo iko mbele ya Exodus. Exodus ni pale sheria zinapatianwa sawa sawa. So hapa ni kabla sheria. So fungu la 10 Abrahamu anatoa si kwa sababu kuna sheria, hii ni kabla sheria. So fungu la 10, 10% ni sheria ya roho. 10% ni sheria ya roho. 10% ni ihari inayotokana na mtu kwa kila alichokipata, anapatiana. Amtolei mwanadamu kwa imani yake, anajua kwamba nasema asante kwa kile ambacho Mungu amenipatia. Nasema asante kwa kile Mungu amenipatia. Na yule aliyopewa pia kuna venye anafaa kitumie. So lakini zaidi Mungu anataka niangalie hii 10% ambao Mungu amekuwa akikusukuma ukitoa. Mungu amekuwa akikusukuma bila kuhubiriwa, bila kuambiwa utoe, lakini umekuwa ukisukumwa tu, ukisukumwa tu, ukisukumwa. Jua ni msukumo ambao Mungu anakusukuma ufanye hivyo. So kila ambacho unafanya leo, Mungu anataka kwa uwezo wake na neno lake akuonyeshe ni kwamba kiko sawa. Naendelea kumtumikia Mungu kwa ajili ya hiyo, ina baraka zake. So kufikia paka hapo tunaona hili somo ambalo Mungu anatufundisha kuhusiana na 10% ambayo ni fungu la 10, si sheria. Venye watu wengi wanasema hiyo ilipitwa na sheria. Haijapitwa na sheria kwa sababu ilikuwa kabla sheria. Bwana Yesu asifiwe. So kile unachokifanya, huyo anayekusukuma wacha endelee kukusukuma na uendelee kuwa mwaminifu kwa sababu uko kwa njia ya kisawa. Na wale ambao kidogo wamekuwa wakifikiria pengine hii iko kwa sheria ilipitwa na wakati, Mungu anataka akuamshe. Aidha utii neno lake akubariki kupitia hiyo katika ming'ang'ano ya kazi, ama niseme Bwana, mimi sikubaliani na hilo, akwambie sawa, baraka za hiyo mimi na wewe tuzikose. Iko hivyo wapendwa. So tutaangalia 10% ambao Mungu mwenyewe ametoa. Nimesema tutaangalia 10% ya kiroho, alafu tutaangalia 10% ya kimwili. So wale ambao hawajapata wokovu, inafaa ujue kitu kimoja. Mungu ana watoto wengi, sawa? Mungu ana watoto wengi. So kwa watoto wengi, Mungu ndo alikuwa wa kwanza kutoa 10%. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndo alikuwa wa kwanza, ni mapema sana. Mungu ndo alikuwa wa kwanza kutoa 10% Katika watoto wake wote Mungu alitoa mtoto ambaye anampenda. Kutoka kwa watoto wake wote Mungu alichagua mtoto ambaye anampenda, akamtoa kama 10% kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Leo nitakuwaje na wazo ambalo litakuwa inaenda kinyume na 10%? Ambao kwa hiyo 10% ni Mungu alinipenda. Wakati naogelea kwa dhambi, wakati unaogelea kwa dhambi, Mungu akakupenda, akatoa 10% ya watoto wake wote. Alichagua mtoto ambaye anampenda na moyo wake wote. Mtu ambaye anaenda against 10% ni kwa sababu hajui mwanzilishi wa 10% ni Mungu. Na ile sadaka aliitoa ni mwanawe wa kipekee ambaye ni Yesu Kristo. So Mungu ndio mwanzilishi wa 10%. Na ile kama fedha tuseme venye mimi na wewe tunatoa ama chochote kile. Hiyo sadaka ambayo Mungu alitoa, hiyo offering ni mwanae ambaye ni Yesu Kristo. So mwanzilishi wa 10% ni Mungu. Kile ambacho kilitolewa sadaka ni Yesu. Hawezi enda kinyume na Mungu na Yesu Kristo. Yesu ndio sadaka ya 10%. Mungu ndio ile ona wa 10% ambaye alitoa. Mungu anataka tuamke kutoka kwa mioyo na kutoka kwa mili. Kwa sababu kwa mwili unaweza toa 10%, na kama Kristo hajaumbwa ndani ya moyo, mtumishi atakula hiyo 10% ama atasaidia mahitaji ya kanisa, lakini mwisho wa siku, kwa sababu haukupokea 10% ya Mungu, utaingia jehanamu. So unapotoa 10% ya mwili, kwanza unafaa uhukumike. Useme kweli natoa 10% ya mwili, lakini pia 10% ambayo Mungu amekutolea inafaa iwe kwa moyo wako, kwa kutubu na kuamini Injili. Tuko pamoja Patrick, Maithia? Tuko pamoja? Yes, Mungu awatie nguvu katika 10%. Mungu awabariki, hamjahubiriwa, lakini kwa uwezo wa Mungu mnaendelea kwa uaminifu. Kwa hiyo Mungu akubariki. Imekuwa msaada katika ushirika huu. Lakini pia kuna 10% ambayo Mungu alitoa, inafaa hiyo uipokee. Tunaweza angalia Revelation, Ufunuo tafadhali. Ufunuo 13:8.
Ufunuo 13 mstari wake wa 8. Nao watu wote waishio duniani
Na watu wote waishio duniani
watamwabudu huyo mnyama, yaani wale wote ambao majina yao
watamwabudu huyo mnyama, yani wale wote ambao majina yao
hayakuandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo
hayakuandikwa katika kitabu cha uzima, yani cha mwana kondoo.
aliyechinjwa tangu kuumbwa kwa ulimwengu.
Mwanakondoo aliyechinjwa, mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Huyu mwanakondoo aliyechinjwa ni Mungu alimchinja mwanakondoo, ambaye mwanakondoo Yohana 1:29. Huyu mwanakondoo ni nani? Mungu alichinja mwanakondoo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ina maana Mungu anaangalia kondoo wake, Mungu anaangalia watoto wake kabla misingi ya ulimwengu. Anachukua kondoo, anachukua mwanawe, anamchinja. Hii inakuwa 10%. Mungu amekutolea wewe 10% ya yale yote yuko nayo. Mungu amechukua kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu, akakutolea na akanitolea. Unaweza kuangalia Yohana 1:29. Mungu anamchinja mwana kondoo kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa Ufunuo 13:8 tunaangalia huyu mwana kondoo Mungu alimchinja ni nani? Yohana 1:29.
Yohana 1:29. Siku iliyofuata Yohana alimwona Yesu akimjia,
Siku iliyofuata Yohana alimwona Yesu akimjia.
akasema, tazama
Yohana akasema, mimi na wewe tunaambiwa tazama
mwana-kondoo wa Mungu
Mwana kondoo wa Mungu
aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
aichukuae, mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yohana alimuona Yesu akimjia. Yohana akakwambia, akaniambia nimtazame mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo wa Mungu. So ina maana mwana kondoo wa Mungu kwa maandiko ni Yesu Kristo. So kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, Mungu alienda akachukua kondoo, Mungu alienda akamchukua Yesu Kristo kwa watoto wake wote, kwa makerubi, maserafi, wazee 24, kwa wanne wenye uhai. Mungu alichukua fungu, kila ambacho anakipenda akakichukua akakichinja kwa niaba yako na yangu. Mungu ndio mtoaji wa kwanza wa 10%. Yeye ni author. Yeye ni author. Yeye ndio alianza kutoa ili upokee. Ili upokee. Tunaweza angalia Yohana Ufunuo 1 mstari wake ni wa 5.
Ufunuo 1 mstari wake wa 5. Na kutoka kwa Yesu Kristo
Na kutoka kwa Yesu Kristo
ambaye ni yule shahidi mwaminifu,
ambaye ni yule shahidi mwaminifu
mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu.
mpaka hapo, mzaliwa wa kwanza. Yesu ndio mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu. So Mungu aliangalia watoto wake wote, akachukua mzaliwa wa kwanza. So katika 10% ile nimefanya kazi, either ile nimepata first fruit, tunda la kwanza, hiyo ndio 10%. 10, nimefanya kazi nimepata shilingi 10, natoa shilingi 1. Nimefanya kazi nimepata 100, natoa 10. Nimefanya kazi pengine nimepata 1000, natoa 100. So Mungu kwa watoto wake wote aliona yule mzaliwa wa kwanza, first born. Mungu akamchukua, alafu Mungu akamtoa. So Mungu ndio anakuwa the first author, yani mwanzilishi wa kwanza wa fungu la 10. Yeye anampatia mwanadamu, ananipatia mimi, anakupatia wewe, ili uokoke, ili dhambi zako zioshwe. Mungu anakutolea fungu lake. Kwa nini nisipokee hili fungu? Kabla nitoe langu, Mungu anataka nipokee lake, ili hata nikitoa langu nimepokea lake. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Imalizie tafadhali. Mzaliwa wa kwanza.
Mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu, mtawala wa wafalme wa dunia.
Yeah.
Kwake yeye anayetupenda na ambaye ametuweka huru kutoka dhambi zetu kwa damu yake.
Yes, hiyo sadaka ilitolewa. Hiyo 10% ya watoto wote wa Mungu. Mungu akachukua mtoto wake ambaye anampenda, ambaye ni Kristo Yesu, mzaliwa wa kwanza, first fruit, malumuko ya kwanza akachukua. Kwa nini? Anatoa sadaka ili uwekwe huru mbali na dhambi zako. Ili uwekwe huru mbali na dhambi zako. Mungu alitoa sadaka 10% yake, kila ambacho anakipenda, kizaliwa cha kwanza Mungu alitoa. Kila wakati kwa uwezo wa Mungu. Mimi nyuma nilikuwa nasusia, nitakuwa mkweli. Lakini kwa watu ambao Mungu amekuwa akiwatumia wakitoa, wakitoa, Mungu amenihubiria. Nikaniambia kama hawa wako chini kwa uwezo wa Mungu, wako mahali hapo. Kidogo kwa mafundisho kidogo, umewazidi tu kidogo tu. Lakini hawa ambao wako chini, ambao hata wengine Kristo hajaumbwa kwao, wanajitolea katika hili fungu, wewe wafanya nini? Nikasema Mungu nisamehe. Ndani ya moyo nikasema Mungu nisamehe. Na nikatubu ovu hilo.
Nashukuru Mungu sahihi. Mungu amewatumia nyinyi ambaye hata wengine hamuna Kristo, ndio mko katika toba, kunipatia mimi toba. Na Mungu awabariki katika hilo. Ya kwa uwezo wa Mungu kila wiki Mungu amenisaidia najikomiti. Kile napata na kieka kiende katika kazi ya Bwana. Wengine wanasema inakuwaje mtu caretaker mchungaji anatoaje fungu la 10? Kama hutaki kubarikiwa, kaa hapo hapo. Kama unataka kubarikiwa, fanya venye Mungu anafanya. Na si eti nitoe ndo nibarikiwe. Hata usipobarikiwa bado Mungu alimtoa mwanawe wa kipekee, bado Mungu alitoa. Mungu hakutoa fungu la 10 ndio awe tajiri. Si hivyo. Sitoi Mungu na hapa alafu nipatie. Licha ya kuwa kuna sheria ambayo Mungu ameiweka hivyo, lakini huu moyo nikitoa si eti nitajirike. Natoa kwa sababu ni asili ya Mungu. Mungu alianza kutoa na mimi napaswa niwe mtoaji kwa ajili ya kanisa lake. Na tangu Mungu anipatie toba kwa uwezo wake, naendelea mpaka sasa hivi. Na naona njia zingine ambazo zilikuwa ngumu, naona tu zinakuwa tu rahisi, zinakuwa rahisi. Nasema tu haleluya Bwana. Na kwa uwezo wa Mungu nitaendelea hivyo mpaka nitakapotoka katika ulimwengu huu. Kwa sababu nikishatambua ukweli, sitaki nirudi nyuma tena kwa kususia uongo. Na ukweli ni hii. So tafadhali unapotoa, jua Mungu ndo alianza kutoa. Na percent ambayo Mungu alitoa, 10% yake ambayo Mungu alitoa, alitoa ili upate msamaha wa dhambi. Alitoa sadaka, fungu lake alitoa ili utakaswe dhambi. Sasa inafaa upokee hiyo sadaka kwamba Mungu wewe ulinijua, wewe ulinitolea fungu la 10 mwanao wa kipekee Yesu Kristo ili nisafishike, nimepokea utakaso kupitia kile ambacho umekitoa. Hiyo ndio kupokea 10% ya Mungu, kumpokea Yesu Kristo maisha na kumwamini. Patrick, maisha niko ukitoa, hujaambiwa unatoa. Huyu ambaye anakuambia utoe, anakuambia sasa tena kwa maandiko sasa, yeye alimtoa Yesu kama fungu lake la 10 kwako ili upate msamaha wa dhambi. Na kusamehewa dhambi ni kupokea. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anataka upokee. Naweza angalia Wakolosai 1:15 yaongea kuhusiana na Yesu Kristo, bado ni fungu ambalo Mungu alitoa.
Wakolosai 1 mstari wake wa 15. Yeye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Yesu ni mzaliwa. Yesu ni mzaliwa wa kwanza kwa viumbe vyote. Rejelea tena mara mwisho tafadhali.
Yeye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Yeye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, Yesu Kristo.
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. So Mungu aliumba. Mungu aliumba kila kitu. Tafadhali kuwa makini. Mungu aliumba vyote. Alafu kwa vyote ambavyo ameviumba akachukua mzaliwa wa kwanza. Yaani akachukua kwa uumbaji wake wote, sawa? Mungu anatoa 10% kwa kutoa kile ambacho ni kizaliwa cha kwanza, malumuko ya uumbaji wake wa kwanza, first fruit anachukua. Alafu anakutolea wewe ili upate toba na upate msamaha wa dhambi kupitia damu ya Yesu Kristo, uoshwe na uwekwe huru mbali na dhambi kupitia hilo 10% ambao ni mzaliwa wa kwanza ambao Mungu alimtoa. Wale wanaompokea, wale wanaoipokea, wale wanaomwamini, anawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. So lazima upokee hilo, mpaka upokee. Rejelea mara ya mwisho wa Kolosai tafadhali, 1:15.
Yeye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Yeye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
mzaliwa wa kwanza.
Mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Waisraeli walikuwa wakipanda, ilikuwa ni sheria ya Mungu, ilikuja pia katika Kutoka, wakipanda kama ni mizabibu, ile mavuno ya kwanza walikuwa wanaenda kuyatoa kama sadaka. Sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana ilikuwa inakuwa offered. Hii si ya kuteketezwa, ilikuwa inakuwa offered kama grain offering. Ya, ilikuwa kama grain offering, thanksgiving, kusema Mungu asante. So ile malumbuko ya kwanza walikuwa wanampelekea Bwana. Rejea kwa kitabu cha Wakolosai. Mungu anaumba vitu vyote. Mungu anaumba vitu vyote kabisa. Alafu kwa hivi vyote ameumba, Mungu anachukua lumbuko la kwanza, first fruit ya creation yake, first fruit ambayo ni 10%, Mungu anakutolea wewe ili utakasike, ili uoshwe, wekwe mbali na dhambi, utengwe na dhambi. Mungu anakutolea wewe sadaka, na mimi vile vile. Hii 10% ya Mungu sifai kuipokea. Hii first fruit ya Mungu sifai kuipokea. Yafaa nipokee na furaha na kuiamini, kugeuka kwa dhambi na kuamini kazi ambayo Mungu alikutolea na akakufanyia. First fruit. Mungu anakupenda kiasi gani? Mungu anakupenda kiasi gani? Baada ya mafundisho haya, sioni hata siku moja kama nitakuwa na uzito wa kumtolea Bwana. Kwa sababu nitakuwa nakumbuka yeye aliumba kila kitu, akaichukua first fruit akanichinjia mimi na wewe ili upate msamaha wa dhambi. Mungu anakuambia upokee hiyo kazi. Mwenye dhambi unafaa upokee hiyo kazi. Rejelea mara ya mwisho wa Kolosai.
Yeye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Mzaliwa wa kwanza.
Wa viumbe vyote.
Rejelea hiyo sentensi tena. Mzaliwa wa kwanza kwa viumbe vyote.
Vyote.
Bwana Yesu asifiwe. Yohana 3 mstari wa 16. Tafadhali pokea ili fungu la Mungu, lipokee. Pokea ili fungu. Pokea. Pokea. Yohana 3 mstari wa 16.
Kitabu ni cha Yohana 3 mstari wake ni wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Rejelea tena.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Mungu akamtoa mwanawe wa kipekee, mwenye dhambi ambaye ameishi katika dhambi. Mungu anataka ufunguke macho kwamba Yesu ni lumbuko la kwanza. Yesu ni first fruit. Yesu ni kazi ya kwanza ya mkono wa Mungu katika uumbaji. Mungu amekutolea Yesu Kristo. Mungu amenitolea Yesu Kristo kama fungu lake la kumi. Kama fungu lake la kumi. Amekupenda, amenipenda hata akamtoa mwanawe wa kipekee ili kila muaminie Yesu Kristo asipotee maiti, bali awe na uzima wa milele. Yeah. So naamini Mungu anakuhubiria zaidi wale ambao mmekuwa mkitoa bila kufahamu. Naamini sasa Mungu anakuhubiria zaidi. Waonaje ukitoa yule ambaye umempatia akuregeshee? Utafurahi? Wewe unajua tayari Mungu amekuzungumzia, alafu ataka kumtumikia Mungu kwa matoleo. Alafu yule ambaye wampatia akuregeshee, utafurahi? Utaona ni kama dharau, si ndio? Umetuma kwa simu, pap. Umeshikika uko mbali, alafu yule uliyemtumia anakaa muda kidogo, unaona pesa imekuwa reverse, umeregeshewa. Unafikiria pengine unampigia simu unamwambia, hiyo ilikuwa ni fungu la kumi, nilikuwa natoa na moyo safi ili injili ya Bwana isonge mbele. Alafu ukae kidogo utume tena akuregeshee. Moyo wako kidogo utakuwa na Maswali, si ndio? So ni hivyo hivyo wafanya, ni hivyo hivyo nafanya. Venye Mungu ameumba kila kitu, amekuona uko na dhambi, yafaa uingie jehanamu, nafaa niingie jehanamu. Mungu anaenda kwa kazi yake ambayo amefanya, kazi ya mikono yake. Anachukua first fruit, anachukua tunda la kwanza, sawa? Alafu Mungu analitoa, anakutolea wewe ili wewe upate msamaha wa dhambi, ili uoshwe Patrick, ili upate toba, kugeuzwa kwa dhambi na uoshwe na hiyo damu, uishi maisha matakatifu. Na ni vipi mimi naweza pokea hiyo sadaka? Kwa kuiamini. Maiti, kwa kuiamini. Na Mungu atafurahi. Maanake umepokea ile fungu lake. Umeona venye Mungu amemtoa Yesu na mpaka leo hujapokea imani mpendwa ya kuamini kwamba Mungu kwa uwezo wa kile ambacho nimekisikia nimeamini. Hapo ndo Mungu anakupeleka na hapo Mungu amekufikisha. So fungua tu moyo wako, fungua masikio yako. Tukiangalia Yohana 1 mstari wa 12,
Kitabu cha Yohana 1 mstari wake ni wa 12. Bali wote waliompokea
bali wote waliompokea
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
Mungu aliwapa uwezo. Wale wote wamempokea Kristo, wale wote ambao wamepokea fungu la 10 la Mungu kwa kutoa yule ambaye anampenda zaidi kwa kazi yake yote ya mikono ya uumbaji wake. Mungu anasema wale wanaompokea, yafaa upokee, yafaa upokee kazi ya Mungu ya kumtoa Yesu Kristo ili dhambi zako zioshwe. Yafaa upokee ili fungu la Mungu. Wale wote waliompokea aliwapa uwezo
wa kufanyika watoto wa Mungu
wa kufanyika watoto wa Mungu,
ndio wale waliaminio jina lake.
ndio wale waliaminio jina lake. Tafadhali Mungu anataka upokee venye umekuwa ukitoa na hiyo mind. Mungu akubariki. Sasa Mungu anataka ugeuze moyo wako, uone Mungu amekutolea wewe. Sasa unapaswa ukipokee na uwe huru mbali na dhambi. Yesu alizibeba dhambi zako. Yesu alikuja kuondoa dhambi zako Maithia. Yesu alikuja kuondoa dhambi zako Faraja. Yesu alikuja kuondoa dhambi zako Moses. Yesu alikuja kuondoa dhambi zako Patrick. Karo, Yesu alikuja kuondoa dhambi zako. Na mtu yote ambaye anasikiza sauti hii kwa uwezo na rehema za Mungu, Yesu alikuja kuondoa dhambi zako, na hiyo ndio fungu la 10 la Mungu kwako. Amini, ameondoa. Bwana Yesu asifiwe. Yes, amini. Amini. Usiende left wala right. Amini. Mungu ametoa Yesu ili dhambi zako ziondolewe. Hiyo sadaka yeye ndio amekutolea kwa sababu anakupenda. Sasa achilia moyo wako kwa hiyo sadaka ya Mungu, uipokee, upe uwezo na nguvu ya kufanyika mtoto wa Mungu, na utajua wakati huo utafanyika. Kwa sababu Mungu atakuzungumzia na atakupatia imani. Hata sasa hivi utajua. Sababu moyo wako utabadilishwa na hilo kile ambacho umekisikia. Imani huja kwa kusikia. So kipokee. Bwana Yesu asifiwe. So mtoaji wa kwanza ni Mungu. Hata afadhali, nasema hivi lakini sisemi kama sheria. Hata afadhali, sisemi kama sheria ama kupinga, lakini nasema hivi. Hata afadhali ukose kutoa fungu la 10, lakini usikose kupokea fungu la 10 ambalo Mungu amekutolea kupitia Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata afadhali ufeli kwa kutoa fungu la 10 kama mwanadamu, lakini usikose kufeli kupokea ile fungu la 10 ambalo Mungu amekutolea kupitia Kristo Yesu. Yesu ametolewa dhambi zako ziondolewe. Yesu ametolewa damu yake ioshe dhambi zako. Yesu ametolewa afe ili deni lako la dhambi lilipwe. Yesu ametolewa, na hiyo ndio fungu la 10 la Mungu. Yesu alifufuliwa ili wewe uhesabiwe haki. Mtajuaje nimepokea fungu la Mungu? Kwa kuamini kwamba Yesu amekufa, deni langu la dhambi limelipwa. Kwa kuamini kwamba Yesu amefufuka, deni lako la dhambi limeondolewa na umehesabiwa haki. Maithia, Utajuaje nimepokea fungu la kumi la Mungu? Mpaka uamini hizi. Mpaka uamini hii, mpaka upokee hino Patrick. Mtajuaje nimepokea fungu la Mungu? Mathayo 26:28. Mpaka uamini damu ya Yesu Kristo imekuosha dhambi zako. Na nikiwa sasa nimepata ondoleo la dhambi na nimepata, nijue kwamba nimepokea fungu la kumi la Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kusoma tafadhali? Hii ndio kupokea fungu la Mungu.
Mathayo 26 mstari wake wa 28.
Mathayo 26:28.
Hii ndiyo damu yangu ya agano
Fungu la kumi la Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Yesu anasema hii ndiyo damu yangu ya agano.
imwagikayo kwa ajili ya wengi
Damu ya Yesu imwagike. Damu ya Yesu imwagike kwa ajili ya wengi ili wapate kuondolewa dhambi zao.
kwa ondoleo la dhambi.
Yesu anamwaga damu, fungu la Mungu linamwaga damu ili mimi niondolewe dhambi, ili wewe uondolewe dhambi. So wale ambao wamepokea fungu la kumi la Mungu wamepokea msamaha wa dhambi. Ndani ya mioyo yao hawana dhambi, kwa sababu Mungu kwa maumbile yake yote ametoa fungu la kumi ambaye ni Yesu, na kwa damu ya Yesu wamepata ondoleo la dhambi. Yesu ameondolea dhambi zao, na hao wamepokea hilo fungu, na matunda ya kwamba wamepokea fungu ni wanakiri kutoka kwa mioyo yao kwamba damu ya Yesu Kristo imeondolea dhambi, hawana dhambi kwa mioyo yao. Huyu ni mtu ambaye amekula fungu la kumi la Mungu, amepokea fungu la kumi la Mungu. Wakristo waliokoka wote wamepokea fungu la kumi la Mungu initially, katika wokovu wao wa kwanza. Ana alikula fungu la kumi la Mungu, si ndio? Unajua ulikula lini? Yeah. Ulikula wakati uliamini kwamba Bwana Yesu fungu la kumi la Mungu ameondoa dhambi zako. Morris, Petro, Sam, Juma initially, Wekesa, Abraham, Wilfrida, Mwendwa na watakatifu wengine wote waliokoka sehemu tofauti tofauti. Hao wamekula fungu la kumi la Mungu kwa kumpokea Yesu Kristo, kwa kupokea ile kazi ambayo Mungu ameifanya kwa mioyo yao, na wanafaa waendelee kukaa hivyo mpaka mwisho. Ukisusia utafutiliwa mbali, nitafutiliwa mbali nikisusia. So Mungu anakuita Maithia, upokee fungu la kumi la Mungu. Patrick, Caro na wale wengine wote ambao wako Mbeya na wale wengine wote ambao hawajapokea hili fungu, kumwamini Yesu Kristo na kuamini damu yake imekupatia ondoleo la dhambi. So pia kupokea fungu la Mungu unaweza kuangalia tafadhali Warumi 6:23, Warumi 6:23. Kupokea fungu la Mungu, Karo, lazima uamini kwa uwezo wa Mungu kwamba mauti ya Yesu Kristo, mauti ya Yesu Kristo yamekulipia deni lako la dhambi. Wale wote ambao wameokoka, wamepokea, wamekula kazi yao, wamepokea fungu la Mungu, wamekula mwili wa Yesu Kristo, wamepokea kwa mioyo yao, wamekunywa damu ya Yesu Kristo, wameamini damu ya Yesu Kristo. Waweza soma tafadhali.
Warumi 6 mstari wa 23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti,
Mshahara wa dhambi ni mauti,
bali karama ya Mungu ni uzima wa milele
bali karama ya Mungu ni uzima wa milele
katika Kristo Yesu Bwana wetu.
katika Kristo Yesu Bwana wetu. Mshahara wa dhambi ni mauti. So Mungu ametoa fungu lake ambaye ni Yesu Kristo. Yesu akafa kwa mauti ya Yesu Kristo. Mungu anasema dhambi yako imelipwa. So wale ambao watu wamelipiwa deni la dhambi wamepokea 10% ya Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Wamepokea 10% ya Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Mungu anakuita upokee. Napokeaje hii 10% ya Mungu?
Kwa kuamini kwa moyo wako kwamba Kristo alikufa na dhambi zako zikalipwa, na una deni la dhambi, hauna. Wakolosai 1 mstari wa 22, bado kupokea hii fungu la Mungu.
Wakolosai 1 mstari wake wa 22.
Wakolosai 1:22.
Lakini sasa Mungu amewapatanisha nyinyi kwa njia ya mwili wa Kristo
Lakini sasa Mungu amewapatanisha nyinyi kwa njia ya Kristo, mwili wa Kristo,
Yesu
mwili wa Kristo Yesu,
kupitia mauti, ili awalete mbele zake
kupitia mauti, ili Mungu awalete mbele zake
mkiwa watakatifu
tukiwa watakatifu
bila dosari wala lawama.
bila dosari wala lawama. Mungu amemtoa Yesu Kristo kwa mauti ya Yesu Kristo ili dhambi zako zilipwe na ufanyike mtakatifu. So kupokea fungu la kumi la Mungu ambaye ni Kristo, lazima uamini kwa moyo wako kwamba kifo cha Yesu Kristo kimekulipia deni lako la dhambi na kimekufanya, kifo cha Yesu kimekufanya mtakatifu bila dhambi. Hiyo ndio kupokea fungu la kumi la Mungu kupitia Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mtapokeaje fungu la kumi la Mungu ambaye ni Yesu amemtoa? Kazi ya Mungu kwa Yesu Kristo kuipokea ni kwamba mauti ya Yesu Kristo yamelipa deni lako la dhambi na Yesu Kristo amekufanya mtakatifu. Sasa ndani ya moyo hauna dhambi, uko na utakatifu kwa sababu ya ile sadaka ambayo Mungu alitoa. Kuikiri na kuiamini. Waweza soma Warumi 4:25, alafu tuangalie sadaka nyingine ya kimwili. Warumi 4:25. Kupokea hii sadaka ya Mungu, kupokea hii fungu la kumi la Mungu, ni lazima uamini kwamba kufufuliwa kwa Yesu Kristo umehesabiwa haki. Yesu alipofufuka tu ile siku ya tatu, Mungu anataka uamini wewe alikuhesabia haki kupitia Yesu Kristo. Waelewa? Hii ndio kupokea fungu la Mungu. Unaweza kusoma tafadhali?
Warumi 4 mstari wa 25. Alitolewa afe kwa ajili ya dhambi zetu,
Yesu alitolewa afe. Yesu alitolewa afe kwa ajili ya dhambi zetu.
naye alifufuliwa kutoka mauti ili tuhesabiwe haki.
Yesu alifufuliwa. Yesu aliamshwa kutoka kwa mauti. Kwa nini anafufuliwa siku ya tatu? Ili wewe uhesabiwe haki. Na kufufuliwa kwa Yesu Kristo umefanyika mwenye haki. Pokea hilo fungu. Pokea hilo fungu. Hilo ndio fungu Mungu amenipatia. Hilo ndio fungu Mungu amekupatia bure. Ukitoka hapa tafadhali zidi kukaa, zidi kusoma na kile umeamini sahihi kiongezee zaidi na zaidi. Zaidi. Naamini Maithia zaidi na Patrick, kama kuna somo ambalo mnafaa muelewe na liwafungue zaidi ni hili. Kwa sababu mmekuwa kwa uwezo wa Mungu mkisukumwa kufanya bila kuhubiriwa. Licha kwa kuna watakatifu wengine pia Mungu awabariki zaidi. Lakini sasa kama kuna mali ilikuwa uelewi vizuri, sasa kuna kitu umefanya, umekuwa ukifanya kwa uwezo wa Mungu. Sasa Mungu anakuhubiria kupitia hicho ambacho ulikuwa ukikifanya. Naamini hili somo kwa uwezo wa Mungu na Roho wake linafaa likupe kuelewa zaidi. Kwa sababu hata Toashi alikuwa kuna kitabu alikuwa anasoma. Alikuwa anasoma Isaia sana mwanakondoo venye anapelekwa kichinjioni amenyamaza. Alikuwa anasoma lakini haelewi. Lakini kwa sababu alikuwa anasoma, Mungu alipomleta Filipo, hapo hapo mahali alikuwa anasoma, ndio Mungu alianzia hapo hapo, na Filipo alimueleza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akaelewa. Huyu toashi akaamini, kwa sababu kuna kitu alikuwa anakisoma lakini hakielewi. So kuna kitu ulikuwa Mungu anakufanya ufanye licha kwa ukuambiwa, lakini ulikuwa unasikia tu unasukumwa, unasukumwa tu.
Sasa Mungu anatumia iko iko kukuhubiria. Mungu alitoa fungu la kumi. Venye unafanya Mungu alifanya. Venye umekuwa ukifanya Mungu alifanya hivi. Na wengine ambao wanaendelea, Mungu awabariki. Endeleeni hivyo hivyo. Na sisi ambaye tunaendelea pia Mungu atubariki. Nisipomtumikia Mungu nimtumikie nani? Ibilisi anipeleke wapi? Akupeleke wapi? Kiri dhambi zako zote. Geuka kutoka kwa dhambi zako. Pokea fungu kutoka kwa mkono wa Bwana ambaye ni Yesu Kristo, pate ondoleo la dhambi na pumziko. Bwana Yesu asifiwe. So naamini katika matoleo tumeangalia toleo la kiroho. Na kabla tumalizie, baada ya kuamini, Mungu anakuambia pia wewe utoe. Kuna toleo la kimwili. Warumi 1 mstari wa samani, Warumi 12 mstari wa kwanza, lazima utoe mili yako sasa. Wale ambao wameokoka, unaweza sema mimi sitoi 10%, unatakiwa utoe 10%. Wale wameokoka wanafaa watoe 10% ya mili yao. Mili yao 10%. Wale wameokoka wanafaa watoe mili yao. Kama utoi mwili wako 10%, wewe uko na chachu, uko na uovu. Mimi niko na uovu kama sitoi mili yangu 10%. Baada ya kupokea 10% ya Mungu bila chochote umefanya, Mungu anakuambia toa 10%. Yaani anakuambia sasa wewe utoe mwili wako, viungo vyako katika madhabahu yake, altar, kwa kuishi maisha matakatifu. Utoe mind yako, utoe moyo wako, nitoe nguvu zangu kwa kumtumikia Mungu. Waweza soma Warumi tafadhali?
Warumi 12 mstari wa kwanza.
Warumi 12 mstari wa kwanza.
Kwa hiyo ndugu zangu, nawasihi kwa rehema zake Mungu,
Kwa hiyo ndugu zangu, nawasihi kwa rehema zake Mungu,
toeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai.
itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Mili ni nini? Body. Naambiwa nitoe mwili wangu sasa. Mungu ashamtoa Yesu Kristo mwana wake wa pekee kama sadaka ya kipekee. Mungu amemtoa Yesu Kristo, nikapokea hilo sadaka. Naambiwa sasa mimi yafaa nigeuke na wewe utoe mili yako kama sadaka takatifu. So mtu ambaye ameacha kutoa mwili wake kama sadaka takatifu ni mtu mchafu na ni najisi mbele za Bwana, na amesahau ile fungu la kumi ambayo Mungu amemtolea. Endelea tafadhali.
Toeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
Itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
takatifu na inayompendeza Mungu.
takatifu na inayompendeza Mungu.
Hii ndiyo ibada yenu yenye maana.
Hii ndio ibada yenu yenye maana. Hii ndio ibada yenu yenye maana. So katika hayo naamini umejua fungu la kumi imeanza na Mungu, na Mungu anakuita, Mungu ananiita pia katika hili fungu lingine. Pokea lake, alafu peana mili yako kwa hekalu takatifu, alafu baada ya hiyo toa mili yako na mili yangu kwa altar. Kila siku nijikane na nimuishie Mungu. Akili yako, nguvu zako, nafsi yako, moyo wako. Hiyo ndio sadaka Mungu anataka kwa mtakatifu. Bila hiyo sadaka, hizi zingine zitaishi hapa duniani, lakini utapoteza nafsi yako. Hii pia ni sadaka ambayo Mungu anamwamuru mtakatifu. Marko 12:29. Yafaa nijichunguze na ujichunguze katika haya.
Marko 12 mstari wake wa 26.
29, anza 29.
Marko 12 mstari wa 29. Yesu akajibu,
Yesu akajibu
amri iliyo kuu ndiyo hii:
amri iliyo kuu. Yesu akajibu amri iliyo kuu ndio hii: E Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Ee Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Endelea.
Mpende Bwana Mungu wako
Hii ndio 10% Mungu anataka utoe. Mpende Bwana Mungu wako
kwa moyo wako wote,
kwa moyo. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, Patrick, wote.
kwa roho yako yote,
Kwa roho yako yote.
kwa akili zako zote
Kwa akili zako zote.
na kwa nguvu zako zote.
Na kwa nguvu zako zote. Hiyo ndio 10%. Bwana Yesu asifiwe. So kwa uwezo wa Mungu, si ombi langu, naamini si ombi la Mungu, ama mahubiri yaende kwa urefu ama yachanganyikane. So tutaomba kwa ajili ya neno hilo, alafu Mungu akipenda kwa muda mwingine tutaangalia sadaka ama 10% ya kimwili. Lakini itakuwa vyema ujumbe mahali umefikia kwa uwezo wa Mungu ufikie hapo, ili usiwe mrefu kwa wale ambao wana ulegevu wa kusikia. Hii sadaka nyingine Mungu akipenda tutaiangalia aidha katikati ya wiki ama katika sabato inayokuja. Lakini 10% ya msingi kabisa, ya kwanza kabisa, na naamini ni moyo wa Mungu, Mungu hataki ichanganywe. Ya kwanza kabisa ni ile yeye alitoa na yule yeye alimtoa, na umpokee hivyo. So acha tuamini tuombe, na nashukuru kwa sababu ni mwongozo wa Roho Mtakatifu. Ilikuwa tuende somo lote sichanganyike, lakini Mungu anasema hapana, acha ifikie hapo ili hiyo sadaka yake ibaki hivyo, hayo mengine yatakuja baadaye. Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, nasema ni asante Bwana. Mungu, tazama mahubiri haya yote alikuwa tayari umeyapanga kupitia Roho wako Bwana, na wewe ndio unaongoza chombo hichi chako na ushirika huu wako Bwana. Mungu, hata mwanzo wa somo hili kwa liende sadaka 10% ya kiroho na ya kimwili, lakini nakushukuru sana Mungu kwa sababu umezungumza kwamba hiyo imetosha, isichanganywe katika somo hili Bwana, ili katika somo hili wanadamu wabaki kupatia sifa na utukufu Bwana katika somo hili lako Bwana, kwamba we ndio mwanzilishi wa kwanza wa 10% na yale mazao uliyoyatoa ama sadaka ya kwanza ya 10% kutolewa ni Yesu Kristo ambaye ni mwanawe, na unamuhimiza mwanadamu aweze kupokea. Mungu katukuke. Saidia maiti yapokee. Saidia Abraham na kusanyiko lake walio sehemu ya Tanzania Bwana, Faraja na wengine wote Bwana wakapate kupokea. Saidia Patrick Bwana apate kupokea. Saidia Karo apate kupokea ili fungu lako la kumi Bwana, ambaye ni Kristo Yesu Bwana, kwa kazi uliyoifanya kupitia Kristo Yesu Bwana. Saidia Moses Bwana. Saidia wengine wote ambao hatujawataja, hata Shadrach Bwana ambaye yuko mahali hapa Bwana, na wengine wote Bwana. Na sisi tulio watakatifu tusaidie tujue kwamba Bwana tunapaswa pia kuendelea kutoa sadaka ya kiroho kwa kutoa mili yetu kuwa dhabihu takatifu na kupatia akili zetu, mawazo yetu, mioyo yetu na nguvu zetu zote Bwana. Katukuke katika somo hili lako lililolivivia kupitia Roho Mtakatifu. Tumeomba tukiamini. Amen. Seme neema, the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us and forever. Amen. Seme Baba yetu, Father what in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptation, but deliver us from the evil one. For thine is the kingdom, the power and glory, forever and ever.